Wa utawala amedaiwa kumpiga risasi afisa mwenzake wa magereza na kumuua papo hapo kwenye eneo moja la burudani mjini Kitale katika mazingira tatanishi, huku afisa huyo akipelekwa hospitalini chini ya ulinzi mkali na mwili wa afisa wa magereza aliyeuawa ukipelekwa kwenye makafani ya hospitali ya Kitale Level 4.
Ilikuwa ni hali ya mguni ponye kwa wakazi hapa mjini Kitale baada ya afisa wa polisi wa utawala kuanza kufyatua risasi kiholela kwenye eneo hili la burudani. Muda mfupi baadaye akadaiwa kumpiga risasi polisi mwenzake. Ni hali ambayo iliwachukua maafisa wa usalama muda mrefu kubaini alikokuwa afisa huyo wa polisi. Hatimaye akapatikana katika kibanda kimoja cha kuuza pombe. Ni kisa ambacho kimewaacha wenyeji na mshangao baada ya afisa huyo kudaiwa kumuua mwenzake papo hapo.
Waathiriwa ni watu ambao nimeweza kujua. Mmoja ambaye ameweza kuuawa ni askari ambaye tunaweza kupatana naye kila siku kwa ajili ya kazi. Mwingine ambaye ameweza kufanya tukio ni askari ambaye tumeweza kujuana naye kwa leo, na ni ukweli kwamba kwake tukiwa naye aliweza kuji-introduce na kusema kwamba yeye ni askari.
Kitendo kenye kimefanyika leo kimetushangaisha sana, kwa sababu maofisa walikuwa kazini na umepatikana wako ndani ya kilabu, walikuwa wanakunywa pombe na wakaanza kusosana. Ni kitu yenye tumekuja kushangaa. Kwa hapo tu tumeona serikali yenyewe inaficha ficha maneno, hata hawataki tuone jamaa, yani wanaficha ficha maneno yao, wakielekeza huyo jamaa, wakichukua mwili wakipeleka mochari.
Baada ya tukio hili, maafisa wa usalama wamekashifiwa kuingia maeneo ya burudani na silaha, huku idara ya polisi ikitakiwa kuwa makini na maafisa husika.
Si sawa afisa wa polisi kuweka sheria mkononi, na vile vile si sawa afisa yeyote kuweza kupatikana akiwa armed pahali popote pa vileo.
Kwa sasa idara ya upelelezi inaendeleza uchunguzi wa kina kuhusiana na mauaji hayo tatanishi, ambapo afisa huyo anazuiliwa hadi uchunguzi ukamilike. Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.